Tuna somo letu linasema kanuni ya mapumziko. Msomaji wangu,
Mimi hapa.
hebu tusomee Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndiyo.
Maneno ya Mungu anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Haleluya.
Amina.
Kama Mungu alipumzika, mimi ni nani mwanadamu nisiweze kupumzika? Kwa hiyo inabidi, kwa kuwa muumba wetu alipumzika baada ya kuwa amefanya kazi siku 6, kazi ya uumbaji, kazi yenye kuchosha, kazi iliyokuwa makini, kazi iliyokuwa ya kitaalamu zaidi, ila siku ya saba akaichagua kwamba yeye apate kupumzika. Sasa ndipo ninapojiuliza, mimi mwanadamu ni nani nisiweze kupumzika kama Mungu aliniambia hata mimi ninahitaji nipumzike? Hata sisi Mungu anahitaji tupumzike kama yeye alivyopumzika. Kuna shida kubwa sana endapo wewe mwanadamu hutapumzika au hutopata nafasi ya kupumzika. Hii kupumzika ina mahusiano gani na afya yako? Patana nami uweze kusikiliza kwa makini. Siku hizi watu wengi wanasumbuliwa na matatizo ya kutoweza kupumzika vyema, yaani kutokuwa na usingizi. Watu wengi wanaenda kulala, siwezi kujua unalala saa ngapi, lakini ukilala mida ya saa 3, saa 4 mpaka upate usingizi ni ile saa 9 alfajiri. Na unashtushwa tu na watoto wanakugongea, baba anahitaji hela ya shule au mama anahitaji hela ya shule, na wewe unakuwa umelala masaa mawili tu, ule muda wote wa usiku wa manane hukuweza kupata usingizi. Hii inamaanisha kwamba ulikosa muda wa kupumzika, ndiyo maana usingizi unapaa. Pengine usingizi unapaa kwa ajili unakumbuka unadaiwa na mtu fulani, au usingizi unapaa kwa sababu unajua kwenye vikoba ulishakopa. Yaani unashindwa kusinzia kwa sababu huenda watoto wako umewapeleka shule za hela, au unashindwa kupumzika sababu unajua mahindi yako eka 2 yote yamekauka, mpunga. Yaani vitu vingi sana vinaweza vikakusababisha wewe ukose usingizi. Kwa hiyo basi tutaangalia ili uweze kupata usingizi na upumzike vyema kama mwanadamu anavyotakiwa, unashauriwa ufanye nini? Kupumzika ni mojawapo ya kanuni ambayo ikizingatiwa italeta kupunguza uchovu wa mwili, kuburudika na kuweza kufanya kazi zetu kwa umakini zaidi. Ili uweze kufanya kazi zako kwa umakini zaidi, ili uweze kuburudika na kustarehe, ni lazima upate muda wa kupumzika. Uchovu huongeza ukali. Watu wengi sana kwenye jamii ambao unawaona ni wakali, ni wakali kupita kiasi, au ujue ni wachovu. Labda baba kazi yake ni kubeba mizigo sokoni. Akifika nyumbani hajapumzika, mtoto anamwambia baba, daftari limeisha. Unasikia anampiga kofi, nenda huko mama yako huko. Ana hasira kwa sababu ameshinda siku nzima hajapumzika. Lakini pia kutopumzika kunapunguza uvumilivu. Yaani wewe pale ambapo ungevumilia jambo fulani, lakini huwezi ukavumilia kwa sababu tayari wewe hujaweza kupumzika na akili yako haijatulia. Lakini pia kutopumzika kunasababisha uharibifu wa ufanisi wa kazi zetu. Unatakiwa uandike dokumenti fulani uzitume kwa mkurugenzi kabla ya Jumatatu. Inafika Jumatatu haujaanza hata kufanya hivyo. Au inatakiwa uandike barua za kuwaita wafanyakazi, hujafanya hivyo. Watu wanakugongea milango, wamepanga foleni, wanahitaji huduma zako. Badala yake wewe unakuwa mkali, badala yake unashindwa kufanya kazi vizuri, badala yake unashindwa hata kutunza familia yako kwa sababu hujapata muda wa kupumzika. Wataalamu wamegundua kwamba wastani wa muda wa kulala usingizi umepungua kwa 20% kwa karne hii tunayoishi.
20% imepungua kwa kizazi hiki tulichonacho cha kukosa usingizi. Kuna uhusiano gani kati ya mapumziko na matatizo kiafya? Kwanza kabisa, pumziko huruhusu mwili kujitengeneza upya. Yaani mwili pale unapokuwa umefanya kazi, umechoka, umefika mwisho, ili uweze kujitengeneza upya, kesho uamke ukiwa na afya nyingine na nguvu nyingine na akili nyingine, ni lazima upate muda wa kupumzika. Lakini pia uchafu mwilini huchujwa vizuri. Utagundua watu wengi sana wanaenda haja ndogo mara nyingi zaidi kuliko mchana. Yaani wanaenda haja ndogo usiku mara nyingi zaidi kuliko mchana. Mchana anaweza akapata haja ndogo mara mbili au tatu, lakini usiku mtu mmoja anaweza akakaribia kujaza hata ndoo ndogo ile. Yaani ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwili umetulia na wewe umepumzika, ndio maana mwili unachuja vizuri sumu kupitia haja ndogo. Chembe-chembe za mwili hupangwa vyema kwa ajili ya kutumika tena. Uliwahi kujiuliza kama umechoka, alafu kwa nini kesho yake unaendelea kufanya kazi? Unaendelea kufanya kazi kwa sababu usiku ulipata muda wa kupumzika. Ulivyopumzika mwili ukajitengeneza upya kwa ajili ya kazi nyingine ya kesho. Kuna watu wengine waga wanachoka mpaka unamhurumia, unasema huyu akilala hawezi kuamka, lakini kesho yake anaamka na kuzidi hata wewe ambao ulikuwa hujafanya kazi. Kwa sababu gani? Halipata muda wa kupumzika, na ndio maana unamuona akiwa na nguvu zake mpya. Pumziko husaidia katika kuponya majeraha mbalimbali katika mwili kwa uhakika, yakiwemo yale ya kifikra na kiakili. Endapo akili yako imevurugwa au unafikiria mambo mengi kichwani, umechanganyikiwa, ukipata muda ukapumzika, hayo mambo yote uliyokuwa ukiyawaza, hayo mambo yote yaliyokuwa yakikusumbua kichwa, utashtukia hayapo tena. Ni kwa sababu gani? Umepata muda wa kupumzika. Kwa hiyo basi, pumziko husababisha mwili kuongeza utengenezwaji wa kinga za mwili. Utashangaa kuna mmoja haachi kwenda hospitalini kila mwezi. Kila mwezi yeye anaumwa, kila mwezi anaumwa. Lakini wewe kwa nini uendi hospitalini? Ni kwa sababu mwili wako unatengeneza kinga za kukulinda dhidi ya maradhi. Unatengenezaje? Unatengeneza pindi ambapo pale unapopata muda wa kupumzika. Ukipata muda wa kupumzika, mwili unajitengeneza mwenyewe kinga za kupambana na magonjwa ulionayo. Takwimu za maisha ya binadamu zinaonyesha kwamba pumziko jema huongeza wastani wa urefu wa maisha. Kwa hiyo hawa wabibi unaowaona si bure. Hawa wabibi wanapata na muda wa kupumzika, ndio maana unaona umri wao ni mkubwa. Kwa hiyo hata sisi vijana, kwa nini tunakufa mapema? Kwa sababu tumekuwa hatupati muda mrefu wa kupumzika. Tutajifunza ni kwa nini hatupati muda mwingi wa kupumzika sisi vijana, na ni kwa nini tunakufa mapema leo. Basi mida ya kupumzika kwa watoto wachanga wale waliozaliwa ambao wanaendelea kunyonya pia, masaa yao ya kulala ndani ya masaa 24 lazima walale masaa 16 mpaka 20. Mtoto wako mchanga akilala, usiende kumwamsha kwamba kwa nini amelala sana. Hapana, mtoto kulala sana kuna faida, kwa sababu anakuwa kiakili na kimwili. Utakapomwamsha unakuwa unamharibia habari yake ya kukua kimwili pamoja na kiakili. Watoto wadogo ambao wako katika umri wa shule inabidi wapumzike masaa 10 mpaka 12. Ndio maana mama unashauriwa katika kuchakalika kwako kote, hebu wahi kupika mapema watoto wako wa shule wale haraka wakalale. Saa 12 au saa 1 mtoto alale mpaka asubuhi, ndio atakuwa uchovu umeisha. Watu wazima lazima mlale masaa 7 mpaka masaa 8. Sasa ushauri bora kuhusu pumziko, sio masaa tu ya kulala ambayo yanafaa kuzingatiwa, ila wakati wa kulala na utaratibu endelevu. Uchovu ni mojawapo ya matatizo yanayowafanya watu wengi wamuone daktari. Nimeshaelezea hiyo. Vijana wanatakiwa wapate masaa 8 mpaka 9 ya kulala, ingawa wengi hawayapati. Hawayapati kwa sababu gani?
Hawayapati kwa sababu wanaangalia televisheni, wanatumia muda wao mwingi kwenye mitandao ya kijamii, wanatumia muda wao mwingi kuchati na simu, lakini pia wanatumia muda wao mwingi kujiunga kwenye vijiwe visivyokuwa na sababu. Mtu uko kwenu, tunakusubiri kuja kula, hauji, unakuja kwenu saa 7 usiku kana kwamba umemuoa mtu pale. Wewe umemuoa nani nyumbani kwenu? Kijana hujaoa, uko kwenye vijiwe, unafanya nini? Upati muda wa kupumzika, na ndio maana mnakufa mapema. Ufanyeje sasa? Nenda ukalale, alafu uamke masaa yale yale kila siku uliyozoea. Kama ni saa 4, lala saa 4. Kila siku lala saa 4, amka saa 12. Saa 4, amka saa 12. Mwili wako utakuwa umejitosheleza. Usitumie kahawa au kileo chochote. Ukitumia kahawa au kileo chochote utasababisha usingizi wako upae na wala utakuwa na msongo wa mawazo pengine na kukupatia magonjwa ya moyo. Muda wangu umeisha sana, lakini inatakiwa ufanye mazoezi kila siku asubuhi na jioni ili kuufanya mwili wako kujitengeneza upya ili uje upate kupumzika vizuri usiku. Watu wengi hawapumziki vizuri usiku sababu hawafanyi mazoezi ya kutosha. Na Mungu awabariki mnapokuwa na pumziko jema kama muumba wetu alivyopumzika. Haleluya.